Wengineo ambao wameendelea kutufuatilia ili kupata maarifa na taarifa, kwa sababu binadamu ni rahisi sana kupoteza kumbukumbu, rahisi sana binadamu kusahau, na maarifa hayana dini, maarifa hayana umri, maarifa hayana cheo. Basi mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, mwalimu wa wachambuzi ama mchambuzi mkuu kama wengi ambavyo mmekuwa mkiniita, na timu yangu wana IBM Channel na wengine wote ambao wameamua kujumuika nasi ili kutusupport na kutuunga mkono kuhakikisha kwamba mambo yanaenda kama yalivyopangwa. Tumeamua basi kuweka kumbukumbu zetu vizuri katika maandishi. Kitabu hiki nadhani mnakifahamu wengi, ni cha muda mrefu kidogo, kimetoka mwaka jana 2022, Afrika chimbuko la ustaarabu duniani, kwa sababu ustaarabu huo haupo. Nipe vile vile kipo kitabu kingine cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika. Nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika, nyakati ni ngumu kweli kweli. Nipe vile vile tumeona wazi kabisa ili kuweka kumbukumbu sawa, kwa sababu muda sio rafiki. Lakini pia vile vile tumeamua kuweka mambo mengi sana, historia yote ya dunia nzima tumeamua kuikusanya vile vitu vya muhimu, tukatoa kitabu cha mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu. Basi utapiga tu 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 ili upate taarifa na maarifa, ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni ya michongo michongo, maisha ambayo ni ya kuunga unga. Kuna machache nimejifunza hapa katikati, naomba pia nikujulishe na wewe kwamba cha kwanza kabisa nimeona Marekani anamfokea Myahudi, yaani Marekani anaifokea Israel. Nimeona na sio ni matamshi ya Joe Biden. Amekuwa akitamka, yaani anaweza akatamka hili kesho atamka lile. Kwa mfano, moja ya kauli ambayo alizungumza mwaka jana alisema kwamba wataisaidia Ukraine vyovyote vile itakavyowezekana. Wataisaidia Ukraine vyovyote vile itakavyowezekana. Wataisaidia Ukraine mpaka mwisho, mpaka mwisho wa vita, mpaka ushindi upatikane. Lakini pia ukumbuka vile vile kauli ambayo alizungumza Stoltenberg, mkurugenzi wa umoja wa kujihami, yani NATO, umoja ambao uliasisiwa ama ulianzishwa mwaka 1949 kwa lengo la kulinda maslahi yao binafsi. Nazungumzia Stoltenberg, alisema kwamba Urusi hatakiwi kushinda vita. Urusi hatakiwi kushinda vita. Lakini vile vile nawakumbusha siku moja kwamba kauli aliyoizungumza, namzungumzia B von Leyen, mkurugenzi huyu wa Umoja wa Ulaya, pia alisisitiza kwamba Urusi hatakiwi kushinda vita. Lakini vile kauli ambayo amezungumza Joe Biden amesema wazi kabisa kwamba kwa sasa hivi Marekani haina uwezo wa kuisaidia sana Ukraine. Itaisaidia vile itakavyoweza. Yaani sasa sio kwamba watamsaidia mpaka mwisho wa vita, watamsaidia Zelensky vile itakavyoweza. Mambo yote haya yamezua utata mkubwa sana. Hatufahamu ni kwa nini. Je, ni kwa sababu Marekani anaingia kwenye uchaguzi mkuu mwakani? Je, ni kwa sababu Marekani ameona wazi kabisa ameshindwa vita nchini Ukraine? Ni kwa sababu Marekani ameona kabisa mziki wa Vladimir Putin ni mukide mukide. Mziki wa Vladimir Putin ni mpekeche mpekeche. Mziki wa Vladimir Putin ni indama jali mwenda. Yani disco limeingia Masai. Maana yake kwamba ni kama hali ni ngumu. Je, ni kwa sababu Marekani amechoka, hana matumaini yote nchini Ukraine? Kwa nini Marekani azungumze sasa hivi kwamba hawatamsupport tena Zelensky kwa sababu hawana hela? Au ni kwa sababu Joe Biden yupo katika hati yake ya kuwa impeached, yupo katika hati yake ya kuingia kwenye uchaguzi mkuu 2024, au ana wasiwasi wa kushindwa, au ana wasiwasi wa kwamba huenda Wamarekani wasimchague, au ana wasiwasi ya kwamba huenda Waarabu wengi, Waislamu wengi waishio nchini Marekani huenda pia wasimchague, kwa sababu Joe Biden amelikoroga Ukraine, amelikoroga Mashariki ya Kati. Maana ni kwamba basi anatakiwa alinywe. Ukishalikoroga unatakiwa ulinywe. Ukishalikoroga, yani niliwaambia mwaka jana kwamba Marekani ameingia mkenge. Mwaka jana niliwaambia Marekani kaingia mkenge. Kwa Marekani kumsupport Zelensky ameingia mkenge. Nikawakumbusha pia Umoja wa Ulaya umeingia mkenge. Na mkenge huu sawa wameshauona mpaka sasa.
Wameshaona mpaka sasa kwamba mziki wa Vladimir Putin ni mziki sio wa kawaida. Tuliwakumbusha mwaka jana kwamba Urusi imeingia vitani miaka 10. Urusi imeingia vitani miaka 12. Urusi imewahi kuingia vitani miaka 21. Urusi. Tukakumbusha mwaka jana kwamba Urusi ana uwezo wa kupigana vita miaka zaidi ya 3 mpaka 6. Ana uwezo huo anao. Huyo ni Urusi. Kwa kuingia vitani na Urusi ni kujitoa kafara. Nadhani sasa hivi wameshaona mziki jinsi ulivyo mgumu, hali ilivyo tete na tetere. Sasa nirudi kidogo upande wa Mashariki ya Kati. Mnafahamu tumempoteza ndugu yetu Joshua Mollel. Hamas wamemuua ndugu yetu Joshua Mollel. Lakini kwa nini baadhi ya watu wanakinzana, wanaenda kinyume na taarifa ambazo serikali imetoa? Mimi sijui sana. Nipo tukupa taarifa chache. Baadhi ya watu wanasema kwamba yule kijana, maoni ya watu, huwezi kuzuia maoni ya watu. Yule kijana Joshua Mollel, hawa ni wale watu ambao, yani watu ambao wamekunywa maji ya Hamas, yani huambii kitu kuhusu Hamas. Huambii kitu kuhusu Hamas. Hawaamini kabisa. Wafuasi wa Palestina, Wapalestina weusi ambao wako Tanzania, hawaamini kabisa kama Joshua Mollel ndugu yetu huyu ambaye ametutoka ameuliwa na Hamas. Watu hawaamini kabisa. Wanasema hapana, Mpoki haiwezekani, hapana, Hamasi hawawezi kumua Mtanzania, Hamasi hawauagi raia, Hamasi hawana tabia hiyo, Hamasi ni watu wema, Hamasi wanaua Waisraeli peke yake. Lakini sasa ndugu zangu, ni nyinyi ambao hamuamini kama Hamas wamemuua Mtanzania. Taarifa hizi ni kutoka serikalini, zimeripotiwa leo kwamba alikuwa Mtanzania mmoja au katika Watanzania wawili ambao walipotea nchini Israeli, mmoja ni marehemu na mwingine taarifa zimekuja leo kwamba huyo Mtanzania mwingine wa leo naye pia ni marehemu, ameuawa na kundi la Hamas. Ndivyo taarifa zilivyokuja. Sasa kuamini ni kuamini. Kuamini nini? Kuamini ni kuamini. Lakini Hamas hatujui sasa ni kweli wamemuua Hamas kama Hamas. Hatujui kwamba nini kimetokea huko mpaka Mtanzania mwenzetu akaua. Hatujui. Hatujui. Ni kuwatakia tu pole ndugu zetu ambao wamefikwa na msiba huo, na kuwaombea wale kule ambako Mashariki ya Kati, wale ambao wameamua kumalizana waache vita, waache kumalizana. Watamalizana mpaka lini? Kuna hoja moja nimeisikia muda mrefu kidogo, mpaka nikamuuliza ndugu yangu Malihoja kwamba eti na sijajua kwa nini watu wanatumia hivi vigezo. Sijajua ni kwa nini watu wanatumia hivi vigezo kwamba Israeli kuvamia Gaza ni kwa sababu Israeli anataka mafuta. Sasa najiuliza, Gaza kuna gesi, Gaza kuna mafuta ambayo yamegunduliwa hivi karibuni, wala hayana muda mrefu. Yamegunduliwa hivi karibuni. Kuna gesi Gaza, kuna mafuta Gaza. Lakini baadhi ya watu wanasema kwamba eti Israeli anaitaka, sijui ni kwa nini Israeli anaitaka Gaza, anataka achukue Gaza kwa sababu Gaza kuna gesi na mafuta. Sasa hii hoja inaingia akilini, yani kwamba eti Israeli anaua watu, anapambana pale, kwamba lengo la Israeli sio Hamasi, ama lengo la Israeli ni kuwafukuza Hamasi, kuwaondoa Hamasi, kuwafuta Hamasi, kuua raia ili apate gesi na mafuta. Hizi hoja ni hoja ambazo haziwezi kuingia akilini kwa sababu vita, mgogoro, Wa Israel na Palestina una miaka 75. Una miaka 75. Kwa miaka yote hiyo mpaka sasa kwamba eti Israel anapigania gesi pale na mafuta. Kwa mafuta hayapo duniani kote, hamna mafuta. Duniani kote hamna mafuta, kwamba Israel anaua watu ili apate gesi mafuta. Hiyo hoja ni hoja ya kijinga, sababu huu mgogoro umekuwepo kwa miaka mingi. Mafuta kitu gani bana? Gesi kitu gani? Gesi ipo ulimwenguni kote. Mafuta yako ulimwenguni kote. Wayahudi pale wameenda pale pale wanasema ni kwao. Wanapigania pale wanasema pale ni kwao Wayahudi. Wao sio mafuta, wao sio gesi. Ni uhasama, chuki baina yao wao wenyewe. Basi ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, ama wengi wanapenda kuniita mwalimu wa wachambuzi, na wengine wamenipa cheo wakina Costa Kaduma, wanasema mimi ni mchambuzi mkuu, lakini sifa zote hizo mmenipa nyie, sio mimi. Natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo nifanye hivyo? Wameamua kumalizana katika ukuu wa Mwafi, wanasema kwamba basi acha waendelee kumalizana, kwa sababu binadamu wanapochoka kuishi wanaamua kumalizana. Lakini tusiache pia kuwaombea kwamba wafike sehemu waache kumalizana, kwa sababu wanaoteseka ni wakina mama na watoto, na vita havinaga mwenyewe, vita havina mshindi. Nakumbushe tu kwamba tuwatakieni pole wote ambao wamefiwa na msiba hapo karibuni, lakini pia msisahau kupata kitabu cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu, na kitabu kingine cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Piga simu namba 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 au 0787 14 52 65. Asante sana. Mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto. Basi huko duniani ni kimbembe ngulumbembe, indama ejale au mwenda. Asanteni sana.